Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya, ambapo tumeelewa kabisa kwamba hata juzi post ambayo alikuwa ameiweka moja kati ya member wa Konde Gang ambaye ni JABULANT, ambapo tunafahamu kabisa kwamba JABULANT amefanya kazi na Harmonize kwa muda wa miaka 6. Umeona? Na at the end of the day ni kwamba JABULANT akaamua kujitoa katika management au katika lebo hiyo, au akaacha kabisa kufanya kazi na Harmonize, na sababu ambazo zinafahamika chini ya kapeti ni kwamba kipato ndiyo issue ambayo imemfanya JABULANT kuacha kufanya kazi na Harmonize. Yaani kwamba alikuwa alipwi vizuri, kitu ambacho ikapelekea yeye kuacha kufanya kazi pale. Kwa mujibu wa vitu ambavyo alivizungumzaga H Baba, H Baba alisema kwamba JABULANT alishawahi kwendaga na Harmonize Marekani, wakazunguka sana nchi tofauti tofauti. At the end of the day walivyorudi Tanzania ni kwamba alilipwa hela tu ya nauli ya kufika ghetto, kitu ambacho kilimfanya JABULANT akajisikia very disappointed. At the end of the day ndo ni moja kati ya vitu ambavyo vikapelekea kuacha kufanya kazi pale, akaona kwamba hakuna maslahi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi karibuni akaja akaweka ujumbe mrefu pia katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akidai kwamba miaka 6 yote ambayo alikuwa anafanya kazi kumbe alikuwa hakuna anachokipata. Akasema kwamba kweli watu wana roho mbaya na ndio maana wanaendelea kufanikiwa, kutokana na yeye amepoteza muda wake pale na hakuna lolote alilolipata pale Konde Gang. Umeona, hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana mitandaoni au zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuhusiana na JABULANT, ambapo watu wengi sana wakawa wanaanza, mpaka kuna memba wa Konde Gang wakaanza kumshauri JABULANT kwamba kama ulitoka sehemu fulani basi kuna vitu pale ulijifunza, kuna vitu umegain, kwa sababu huenda labda bila kufanya kazi na Harmonize asingejulikana na wala asingejiongeza kutafuta michongo mingine yeye mwenyewe kutafuta maisha. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wakasema kwamba ni vyema akawa anashukurani bwana, sio tu kila siku kulaumu. Lakini pia wadau wengine wakawa wanamshauri JABULANT kwamba yeye kila na pale, yani yeye mwenyewe alivyoingia kufanya kazi na Harmonize, kama alikuwa anafanya kazi kama kaka yake kindugu, ndio maana labda akawa hamna manufaa anayoyapata, kwa sababu alikuwa anaishi pale na Harmonize kama ndugu, hawakuwa pale kama kikazi. Yani hakwenda kwa Harmonize kwa ajili ya kazi, alienda kwa Harmonize kama brother, kwa sababu wote hawa ni kabila moja wa Makonde. Kwa hiyo labda alikwenda pale kama ndugu, ndio maana Harmonize akamchukulia poa kama ndugu yake. Sasa at the end of the day amekuja kutoka anaanza kulalamika kwamba hakuna chochote alichokipata financially kutoka katika muda wote ambao alikuwa anafanya kazi pale Konde Gang. Lakini hii issue inaweza ikawa ni kweli au si kweli, kutokana na kitu ambacho tumefanya uchunguzi huku mitandaoni, na tukaona kwamba huenda kwamba haya yote yakawa tu ni maneno, lakini hawa jamaa wako poa, wako very peaceful, yani hakuna ubaya wowote, yani hawana ubaya kati ya Harmonize na JABULANT, hawana ubaya wowote, ni watu ambao wanafanya kazi, wanashirikiana, wako karibu. Hii ni kutokana na album mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la MS The Album, yani mziki wa mama, mziki wa Samia, ambayo imetoka. Ni album ambayo Harmonize ni album yake ya 5, ilitoka mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Pale Mlimani City ndipo ambapo alifanya launching ya hii album na Mheshimiwa Rais alihudhuria, kutokana na kwamba Harmonize alitengeneza hii album na akaidedicate kwa Mheshimiwa Rais ili kuonyesha na kusifia mazuri ambayo ameyaleta Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hapa Tanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa katika hii album bwana kuna ngoma kama 10 hivi, na moja kati ya ngoma hizo ni remix ya wimbo wa Teacher. Remix ya wimbo wa Teacher ipo katika hii album na humu imeitwa Mama Teacher. Umeona? Yaani ni nyimbo ya Teacher lakini ameifanyia kama vision nyingine kwa ajili ya kumsifia au kuimba kuhusiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana? Kwa hiyo hii nyimbo ya Mama Teacher bwana imeshatolewa video na video yake imepostiwa siku 7 zilizopita, yani wiki iliyopita ndio hii video imepostiwa, na ni video nzuri tu, tumeicheki, tumeona kabisa kwamba kuna madrone shot hapo, kuna miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, barabara, madaraja, kwenye sekta tofauti tofauti kama vile kilimo, umwagiliaji, ufugaji. Kwa hiyo wameonyesha vitu vingi sana katika hii video ambapo Harmonize ameimba kwa ajili ya kumsifia Mheshimiwa Rais, inaitwa Mama Teacher. Sasa hii video bwana ni video kali sana, nimeitazama, na pia kuna clip ambazo zimeunganishwa humo zinazomuonyesha Mheshimiwa Rais. Kuna clip naona hapa zimetolewa katika ile safari tour, au vipi bwana?
Na klipu nyingine kibao kuhusiana na mambo ya uvuvi, viwanda. Yaani ni video ambayo imejitosheleza. Sasa hii video bwana, uamini usiamini, aliyeshuti hii video ni JABULANT, kwa sababu post credit zinaonyesha kwamba mtu ambaye ameshuti hii video huku mwishoni ni JABULANT. Wakati video inaisha huku mwisho huku akaandika kabisa kwamba shot by JABULANT, yani director ni JABULANT. Na tunafahamu kabisa kwamba JABULANT ni moja kati ya watu ambao wameamua ku branch out kutoka kwenye videographer na photographer wa msanii kwa kama official photographer na videographer wa Harmonize. Jamaa ameamua ku branch out, sasa hivi amekuwa ni director, anashoot documentary, anashoot movie, anashoot film, anashoot video music kama hivi, na moja kati ya kazi hizo ni hii hapa ya Harmonize, video ya Mama Teacher. Umeona? Kwa hiyo hii Mama Teacher bwana ndo video ya kwanza kabisa kuwa released katika ngoma 10 za Harmonize katika album ya mziki wa Mama. Ambayo video hii bwana imeshutiwa na JABULANT. Kwa hiyo sasa hii imekuja kutupa confirmation kwamba jambo ambalo tulikuwa tunadhania kwamba eti JABULANT na Harmonize hawaelewani, wana ugomvi na nini, ni kitu ambacho huenda kikawa si cha kweli, kutokana na kwamba inaonyesha kabisa wazi hawa jamaa mpaka sasa hivi bado wanashirikiana katika kazi kama hizi, which means kwamba kuna madirekta wengi sana wangefanya hii kazi, lakini Harmonize ameamua kufanya na JABULANT kutokana na ukaribu huenda ambao wako nao. Umeona bwana? Kwa hiyo hii bwana imekuja kutupa confirmation, na hata siku ile inawezekana kwamba ile issue ya JABULANT kuandika yale maneno kwenye Insta story yake ilikuwa tu labda ni kutengeneza tu tension. Unaelewa? Kama kutengeneza kiki hivi azungumziwe na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba JABULANT anaonekana kwamba hana ugomvi, hana ubaya wowote na Harmonize. Na hata katika hii video tumepitia hapa comment section kuangalia, tumekuta kwamba watu wengi sana hapa wamesifia kwamba video kali. Kuna watu hapa wamekuja kucomment kuhusiana na Wakenya, huwezi ukaona hata siku moja wanaimba wimbo kama huu kumsifia rais wao Ruto. Ya, hii ni kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kule Kenya. Wadau wanakuambia kwamba huwezi ukakuta Mkenya ameimba wimbo kumsifia rais wao Ruto kama the way ambavyo Watanzania wanavyomsifia rais wao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So JABULANT ameshoot hii video, kama umeicheki Mama Teacher, ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo inatoka katika album yake ya mziki wa mama au mziki wa Samia MS the album. Basi kama umeicheki, hebu tuambie umeonaje ile kazi, umeonaje ile video, ni kali au la? Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba aliyeshoot ile video ni JABULANT, mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba ana ugomvi na Harmonize, lakini kumbe hawana ubaya wowote, kutokana na kwamba unaona kabisa kwamba wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.